Bana, karibu sana Bongo5. Leo tumekutana na ndugu yetu Carlito, Carlos Carlito. By the way, amezindua, naweza nikasema ni restaurant au ni nini?
Naweza kusema restaurant na swaga.
Okay, na swag ni ki Italiano?
No, swaga ni Kiingereza jamani.
Okay, sawa. Ngoja kwanza, amezindua restaurant yake ya Kuku Kuku au Chicken Chicken. Tumekuja kumpa support, kama unavyojua ni mwanetu sana, na mtu akifanya kitu kizuri siku zote lazima apewe support. Mwanzo tunajua na samaki samaki, lakini sasa hivi naona anataka kwenda mbali zaidi, amezindua Kuku Kuku. Bwana Carlos, mambo vipi?
Shwari shwari, inakuwaje?
Nikusalimieje ki salamu mbona unaipenda sana?
So, sijui mambo vipi, inakuwaje, sijui unavyopenda wewe.
Okay, sawa. Tumezindua Kuku Kuku. Idea ilikuwaje ya kuzindua Kuku Kuku? Kwa sababu unajua ulikuwa na samaki samaki, umekuwa na majina ya tofauti sana kwenye restaurant zako.
Yeah, idea kwanza imetoka muda mrefu uliopita. Nimeregister name 2009. Idea imetokea kwa sababu kwenye market yetu, kwenye industry yetu ilikuwa kuna gap ambao hakuna sehemu ya theme ya kuku peke yake ambao sio ya kimataifa. Kuna nyingine ya kimataifa kama tunaijua, ambao kuku inapikwa kwenye njia ya kiasili na vile vile ya kisasa. Kwenye idea ya kwamba Watanzania wa enjoy, tulikuwa hatuna, ndio maana idea imekuja kwa sababu kuna gap kwenye market. Yeah.
Okay, sawa. Tuko na samaki samaki. Samaki samaki kama nilivyosema mwanzo, ukitaja neno samaki samaki unamtaja Carlito, si ndio? Yaani lazima. Idea ya samaki samaki imewini sana. Naamini hata kwa the way ulivyokuwa unafikiria wewe. Unahisi sehemu gani ambayo ulihisi nikifanya kitu fulani Watanzania watakipenda sana kwa the way ulivyosoma mazingira yao?
Unajua mimi kila nachofanya nafikiria ni kitu gani watapenda Watanzania. Mimi of course kuna vitu vingi na exposure yangu ambao ninao nasafiri dunia nzima unaweza kuileta, but unajiadapt kwa style ya Watanzania wanayopenda. Mimi lengo langu ni kuwapa Watanzania burudani, ndio maana nadhani hii ni siri ya mafanikio. Yeah.
Kuwapa Watanzania burudani kupitia vipi? Mtu anaweza akapata shida labda. Burudani unatoa burudani gani? Kwenye chakula ama?
Burudani kwenye chakula, kwenye muziki, kwenye huduma nzuri, kwenye nice atmosphere, mazingira nzuri, burudani aina hiyo, sio aina nyingine.
Wakati unazindua samaki samaki umeisajili 2009 kama ulivyosema. Najua kuna 2009.
No, kuku kuku. Samaki samaki tulianza 2007.
2007. Sio, hongera sana.
Na nimeregister name ya Kuku Kuku 2009.
Hapa kulikuwa na nini katikati imechelewa kufunguliwa?
Kwanza tulikuwa tunataka kujenga brand ya samaki samaki. Tumejaribu, tumefungua branch 4 ya samaki samaki. Bahati mbaya moja imeungua, nyingine mjini kutokana na biashara yenyewe ilikuwa hajafanya vizuri. Sasa hivi tuna mbili, Mlimani City na Masaki ambao zinaendelea vizuri, na tumeona now is the right time kwenda kwenye project nyingine, ndio Kuku Kuku. Yeah.
Okay, sawa. Unaweza ukamwambia labda uwekezaji wake ukoje? Kuku tunawapataje mpaka unaamua kufungua kitu? Unajua watu wengi wanakuwa na imani na hiki kitu ambacho nakifanya. Tunakuwa na imani vipi kuweza kuwamudu wateja wote ambao wanakuja?
Unajua sisi hatujabahatisha hapa. Sisi tumefanya testings kibao kwenye chakula ambao tumechagua kwenda hapa, angalia mwisho. Chakula ambao tunayo hapa ni ile ambao nirudia tena, huyu ameshanichanganya akili.
Nasema tunawezaje kuwahandle
Nakuja sasa hivi.
tunawezaje kuwahandle wateja wetu, kwa sababu najua watu wanakuwa na imani na wewe sana.
Njoo tusalimiane.
Kwamba tofauti kwamba anaweza kuwahandle watu kuku wakapatikana kila mmoja akala.
Ya, jibu wewe.
Kwanza jitambulishe basi hapa watu wanakuangalia.
Wewe bwana, mimi naitwa Mwisho Mwampamba. Mimi na huyu ni Dam Dam Gwede. Be good.
Sijamwona miaka mingi unajua.
Sasa kwa hiyo ana uzoefu, kutokana na uzoefu wake unajua wa kufanya kazi kwa muda mrefu, kwa ameweza kujua mteja anahitaji kitu gani. Unaangalia labda wakishika menu wanachoga muda gani wa kuagiza, kwa hiyo jikoni wanaandaa. Yaani ni ile uzoefu wa muda mrefu, kwa hiyo anafanya kazi kwa uzoefu. Yeah, that's why anaweza kuhandle idadi yote ya wateja.
Sawa, mimi nataka kujua kitu kimoja kutoka kwa Carlos, lakini pia ndugu yangu bwana Mwisho atanisaidia.
Wewe umekuja Tanzania kwa muda mrefu sana. Umeweza kuengage na watu wakubwa sana, mastaa. Umeelewa? Ulijua cha kwanza ili uweze kupata wateja wengi ni kuwa karibu na mastaa, au kwa nini umepata wateja wengi na tayari kuwa karibu na mastaa? Ulijengaje karibu nao na tayari kupata wateja?
Mimi nina ukaribu na wanamuziki mbalimbali kutokana na wote tuko kwenye industry entertainment, right? Wao kwenye muziki, mimi kwenye kuwapa wao nawapa burudani kwenye style yao, mimi nawapa style burudani kwenye style yangu. Ni lazima ukutane nao wakati huko kwenye the same industry ya entertainment, au sio? Wengine ambao unalewana nao unaona kitabia, unakuwa karibu zaidi, wengine no. Yeah, lakini natokea kutokana na hiyo na wote tuko kwenye industry entertainment.
Okay, sawa bwana Mwisho. Ndugu yetu ni yuko kwenye mambo ya mapishi. Yuko vizuri sana kwenye mapishi. Amepata ukaribu na nyie wa haraka sana, na tunataka kujua labda wewe kama wewe ni star, watu wanakufahamu. Ukaribu na bwana Carlito ulianza ni kwa sababu ya chakula au ni kwa sababu ya nini?
Yeah.
Hata sijaweza mimi kuwa na restaurant
Bwana, I say, yani ni miaka, yani mimi kwanza tumeishi naye nyumba moja. Mimi nimeishi kwake huyu Sinza. Tumekutana wapi hata sikumbuki.
na Ray C, unakumbuka?
Umeona? Kwa hiyo mimi yani anapomtaja huyu mwanadada nimeanza kutoka naye nikiwa naishi na huyo hapa Sinza hapo. Umeona bwana?
2004, 2004.
Yeah. Kwa hiyo tulikutana sijui
Yeye alikuwa anatoka na Ray C.
Kwa hiyo tumekutana tukawa marafiki, tukawa tunaishi wote.
Anatoka na
Yeah, mpaka mimi nahama Sinza tunakaa wote ndio nakaa sasa na Rema. Kwa hiyo how we met ni kwa sababu labda tunapenda vitu sahihi. Wote tunapenda beach, wote tunapenda company nzuri, company ambayo tunapenda utofauti wetu. Mimi akatuna manywele na manini, huyu naye tofauti yani.
Alikuwa anatoka Big Brother kipindi kile.
Kwa hiyo mimi sikumbuki exactly wapi tumekutana, lakini tukakuta company yetu inaendana, mimi huyu, kuna rafiki yetu Ali, kuna John. Basi tukawa kama ndugu, tunaweza tukasema ameshakuja nyumbani mara 100 nyumbani wanamfahamu mama yangu nani wote.
Morogoro.
Kwa hiyo tumekuwa ni ndugu kusema kweli. Yeah.
Sawa, wewe umewaza
By the way, subiri, Rema iko wapi?
I don't know. Yeah.
Okay, sawa. Hii biashara inaenda vizuri sana na tumeona bwana Carlito amekuja kutufumbua kitu wa Tanzania na mimi si tulikuwa wapi? Yaani mimi nawazaga kitu kimoja sana.
Sio tulikuwa wapi? Kama nilivyokuambia, kutokana kwamba mtu anapenda company ya watu aina tofauti tofauti. Kwa mfano tumekaa mimi na huyu, kuna watu wengi ambao tuko company tofauti tofauti. Ameshafanya Zanzibar, amefanya research, amezunguka, yani kwamba alikuwa anazunguka hastarehe sehemu moja, anakwenda sehemu hii, sehemu hii, sehemu hii, anachukua hapa kuna nini, hapa kuna nini, hapa kuna nini, wapi kubaya, wapi kuna ubora. Then unachukua vile vitu vyote unaviunga pamoja. Hata anakuja kupangisha hapa tulikuwa wote.
Okay.
Bado Noremco anapajenga hapa. Then akafikiria idea, akaweka, tulikuwa tumeweka boti mbili hivi pap. Then akafikiria watu kwa sababu anapenda sana fish na ubaharia wote ule pale, inachoendelea yani ocean, vitu vinavyoishi wanyama, maboti, mani. Basi ndio design ikaja pale, lakini kitu kinachoongeza zaidi labda ni kwamba mteja akae sehemu ambayo ina raha, wahudumu wawe faster. How do you make wahudumu wawe faster? Lazima wa treat vizuri. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba yeye, how do I say, yani jinsi anavyofanya kazi na wafanyakazi wake, anafanya kazi kwamba wote wako ni wafanyakazi, yeye mwenyewe anafanya ile kazi ujue. Sawa. Mfanyakazi anavaa nguo ambayo inamruhusu awe free. Mfanyakazi sio anajisikia eti boss boss, no. Mfanyakazi boss, kazi ndio boss. Do your best and the company will also do the best for you. Mnaenda sawa, wote mnajisikia you're part of the same thing. Mna vision moja. Nadhani watu wengi ambao, yani watu wengi ametoka nao toka karibu mpaka sasa hivi. Na mpaka sasa amefungua sehemu nyingine. Umeona? Kwa hiyo yani kwamba unaendeleza, lakini best things nadhani ni kwamba ujue mteja anataka nini, wafanyakazi wako make them feel that it's their part, they are part of the company, they are part of this whole idea, this whole vision. Sikiliza na wenyewe wana mawazo, sikiliza mawazo ya mteja, mnaunda team moja ya watu wanayependa kitu kizuri. Kwa hiyo pale fish fish au sio samaki samaki, sasa kuku kuku, kesho labda hatujui nini nini, hivyo.
Okay, sawa.
Mbuzi, kondoo kondoo.
Kuna hili swali nataka ili swali nataka mnisaidie wote wawili. Mimi najua kuna watu wana restaurant nyingi hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam naweza nikasema, lakini restaurant ya Samaki Samaki inakuwa maarufu sana. Mimi nakwambia na kuhakikishia kitu kimoja. Mpaka huu mwaka unaishi 2020, hii Kukukuku itakuwa ni moja ya restaurant maarufu sana Tanzania. Naamini katika hilo. Tunawini wapi? Na watu wengine, mimi naweza nikasema ni mtu ambaye huyu sio Mtanzania halisi, si ndio bwana?
Hapo ni hata niseme huyu ni Mtanzania, kwa sababu Mtanzania ni nani?
Mtanzania ni mila desturi yetu ambaye huyu yote anavyo hivyo vitu. Ndio maana ni Mtanzania. Kwa maana gani? Alipokelewa hapa na amekuwa ni Mtanzania. Na waliofanya hii ndoto yote ni Watanzania. Maana afanye kazi labda sio na nani au nani au sio. Anafanya kazi na Watanzania. Hizi ni juhudi za Mtanzania. Sio?
Ndio hivyo, mimi nilikuwa nataka kusema hivyo kwamba mimi mwenyewe najisikia kama Mtanzania. Japokuwa na nimeshaanza kufanya utaratibu wa kupata uraia. Ya sifa zote ninayo ya kuwa Mtanzania. Ya kama nasema mila na desturi ndio muhimu.
Nilikuwa nataka kusema hivi, tuna hizi za kwetu zinakuwa ziko maarufu sana. Ni kwa sababu ya chakula au ni kwa sababu ya watu ambao tunakuwa nao karibu, mfano kina Sallam SK, akina Mwana FA, restaurant hizo zinakuwa maarufu sana kuliko restaurant zote. Mfano ya samaki samaki imekuwa ni famous sana, imekuwa ni maarufu sana. Unahisi ni kwa sababu ya aina ya chakula kinachopatikana au kwa sababu tuna ball na watu ambao ni maarufu labda wanatusaidia kutangaza?
No. Yani mambo ya umaarufu umetokea baadaye. Huduma zetu, chakula, muziki, service, kila kitu ndio nafanya sisi tuwe maarufu. Yeah.
Mwisho, tunategemea kupata nini hapa? Kuku kuku. Tumeenjoy sana samaki samaki miaka 13 eh? Tumekula sana.
Mimi nadhani ninachotegemea, lakini ndio mwenyewe ndio nimekuja sasa hivi. Hajajua kama mimi nakuja, mimi sitegemea kumkuta.
No, sijategemea.
Nilipomwona kutoka pale nimefurahi sana. Hajaonana miaka hata 10 labda.
Na hajakualika kwenye ufunguzi.
Hapana, ndio nimeani hatujaonana muda wote.
Sijaalika mtu yoyote. Sijaalika mtu yoyote.
Kwa hiyo ukisema mimi nategemea nini? Ninachotegemea ni kwamba nitampata kuku fresh. Sawa? Atakuwa ni fresh, sio labda kwamba amekaa sio kutoka. Kwa hiyo nategemea kwamba quality ya kuku mwenyewe kabla hajatengenezwa atakuwa ni fresh. Ina maana atoka viungo, najua nitaangalia menu, itakuwa na menu ya kila aina, nitapenda tu. So I don't know, ndio ataniambia nitaangalia menu hapa ni kitu gani, kama sijui labda kuna special. Nimekumbuka kama pale tulikuwa tuna vinywaji special, kuna chakula special. So I'll have to look at the menu. Lakini na hakika kuna kitu ambacho yeye anapenda kutumia maneno tofauti. Kwa hiyo mimi nahisi yale maneno ndio yatanifanya bwana, hili jina mbona limekaa kiajabu ajabu, let me try this. Kwa sababu ya ile jina itakuwa lazima la Kiswahili au la kikabila au nini. So mimi nitaenda na hivyo.
No, kuna
What is a surprise ndio nitaenda kwa hiyo.
Okay, sawa bwana, mwisho mimi naomba nimalizane na wewe kwa kitu kimoja. Tumekaa kimya kwa muda sana. Watu wanakufahamu wewe ni moja ya star, moja ya watu ambao hii tasnia ambayo sisi tunaifanya sasa hivi umejaribu kuipush sana. Nakumbuka kipindi cha wakati huko TV1, I remember. Nakumbuka ulivyokuwa unafanya kazi zako. Tuko kimya. Kuna project ambazo tunaandaa au ni vipi?
Yes, hivi sasa nilivyo, ninafanya kazi lakini kuna projects. Unajua mimi napenda zaidi tasnia ya utangazaji. Sasa mimi sio mtu wa movie, sio nini, sio msanii per se, ila napenda kupata information sahihi na kuwapa watu. Kwa hiyo nilipata bahati nzuri ya kufanya kazi TV1, nikaona ni jinsi gani ile kipindi kilikuwa kizuri, nikipenda pia kilikuwa tofauti, kinahusiana basic wanaume tu, nikajifunza mambo mengi. Of course bahati mbaya alifariki wa director wangu George Tyson, ambaye ndio alikuwa mtu anayeni inspire, ananifundisha, anani coach. Kwa hiyo nikakaa kimya nikasema okay fine. Nikajifunza, ile ilikuwa sio kipindi changu mimi per se, nilikuwa natangaza tu. Kwa hiyo nikasema okay, kinachotakiwa kufanya nifanye kipindi changu mwenyewe, nikimiliki mimi mwenyewe. Umeelewa? Ili niweze kufanya nini? Content, ni create content. Niweze kuwa na say ya kwamba nataka kuongea, nataka kiende wapi, kihusu nini. Unajua? I want it to reflect me. Kwa hiyo ndio niko njiani sasa hivi. Na pia kama unafahamu mimi sipo sana kwenye social media. Sijui Instagram isa nini. Ni kitu ambacho inabidi nikibadilishe.
nilikuwa nataka kuongea mimi baadaye.
Kwa hiyo inabidi nikae na watu. Juzi nikaa na DJ Choka rafiki yangu, nikamuuliza bwana, hivi tunafanya fanya nifundisheni, mimi ni mshamba Morogoro. Nafanyeje? Sasa mimi kupiga piga mapicha sana siwezi. Umeona? So nitahitaji kijana mmoja ambaye anifundishe bwana, Insta unafanya hivi, sijui nini unafanya hivi. Kuna madude kibao mimi siyajui. Mimi najua Facebook tu, mzee wa zamani. Lakini nitaanza na podcast, I believe. Podcasting, alafu nitafanya YouTubing ili wakati niko busy na timu yangu kujenga sasa ile following ya Instagram ya nini. Then nitakuja na kipindi kuanzia mwakani, kipindi cha TV sasa. Ambacho lakini naweza nikawadokezea tu, itakuwa kuhusu afya. Mimi napenda sana swala la afya, mazoezi, afya, lishe bora nini, umeona? Yes. Kwa hiyo tegemeeni vitu kidogo sana kwa sasa hivi. Katika mwezi miwili iliyobakia nitaanza labda on social media tu, and then next year mapema nitaanza sasa kipindi ambacho nitakitangaza hapo baadaye.
Yes, ulikuwa unataka kuongeza nini?
No, hiyo unajua mwisho kutoka 2000 na ulitoka Big Brother 2003.
2003.
Yaani wakati alitoka ilikuwa star number 1 Tanzania. Tatizo lake na kitu ambayo inabidi ajifunze ni mbishi sana. Yeah, ubishi yake, yeah, yani anataka kufanya mambo yake, aendane na trends, aendane na kitu chochote.
Morogoro, Morogoro.
Na bahati mbaya au bahati nzuri siku sisi inabidi iwe karibu na social media na nini, inabidi ajifunze hiyo kwa sababu kipaji anao nyingi, anajua kwa movie, Anajua vitu vingi, lakini ubishi yake inafanya
Oyo oyo oyo.
ni kweli amefanya amepotea kidogo kwenye tuseme kwenye platforms, right?
Ni mbishi kweli, yes.
Kwa sababu gani? Hataki, anataka mambo yake yeye ya kwake.
Kwenye dunia sasa hivi hataki.
So no, unajua watu, hata watu wengine they are very interested to know what is doing in his life, lakini hataki kushare. Mimi sisemi ushare kila kitu, lakini kidogo kidogo inabidi ushare watu siku sisi na faida utapata nyingi sana kuliko unavyofikiria, kuliko hasara.
Ah, yes. Bro, uzuri wake soon, sio kama nimekwambia hivi naanza hivyo. Sawa, kwa hiyo inatakiwa kama unafanya launch hapo unialike sasa. Sawa?
Sawa, mi unajua sijapata muda wa kualika mtu yoyote, nimealika kwenye social media.
Tuanze hivyo. Mimi nimekuja sasa.
Okay, sawa mzee wangu. Mimi nashukuru sana my brother. Nahisi tumepata kitu kizuri sana. My brother, shukrani sana na hongera sana.
Mwenyewe. Lucas, mpe salimie, mpe tano, mpe hey, hi Luca, all the best. Naona una kinyang'anyiro nikifanya mazoezi Oysterbay naona imebandikwa Lucas, Lucas, Lucas. So all the best to you. I hope to see you diwani mtarajiwa. Yeah, sawa sawa.
Ana kipaji kuongea kwenye kamera.
All right.
Ana kipaji kuongea kwenye kamera, bro.
Tumpigie kura kwa wingi bwana Lucas, au sio? Akatuletea Bongo5 ndio njia moja ya kutumia social media. Na toka naanza niko naye. So naye ategemee I'm going to look for kwa campaign for Lucas, asimshikaji ni bro, tunajuana toka zamani zamani sana, yani miaka 90.
Unafanya kampeni na wewe?
Kwa hiyo pia nitakuja nikufuate unifundishe mambo ya social media niwe famous kama wewe. Na mimi nigombea urais.
Poa bro, hamna noma.
Sawa na kazi.
Asante sana.